Sawa, lakini hitaji langu kubwa kwa sasa ni namba yako.
Nilishakujibu, sina simu.
Nilifikiri unanitania. Vipi, naweza nikakutoa kwa chakula cha jioni?
Hapana. Asante.
Mungu alivyo ajabu, akakuleta nyumbani kwetu. Pensi yangu imefanana na sare zako hizo. Nafikiri zilishonwa na fundi mmoja.
Hapana, lakini ya kwako inaonekana ni ya gharama sana.
Ah, gharama wapi? Pesa ya kawaida tu, mtu yote anaweza kuwa nayo.
Wewe lazima uongee hivyo.
Vipi lakini kazi zako? Hakuna kitu kinakubana?
Hapana, kwa kweli. Kila kitu kinaenda sawa.
Hapo ndipo nilipoamini kuwa ule ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nimekutoa out leo ili niweze kuweka wazi hisia zangu kwako. Nakupenda sana Loveness. Tena kutoka ndani ya moyo wangu.
Leo tunaanzia hapa, tunamkuta bidada alikuwa zake anatoka zake nje, na hapa akafungua mlango kisha kuingia ndani, akapitiliza mpaka chumbani na akaweka funguo mezani, akatoka na kurudi sebleni. Alipofika sebleni akawa amekaa kwa kurelax kabisa. Huyu ni nani? Tutakuja kumjua hivi karibuni. Basi akawa amechukua simu akaanza kupiga. Alipopiga simu ikawa haipokelewi, na akapiga tena kwa muda mrefu, simu ikawa inaita tu, lakini haikupata majibu. Akachukua zake simu akaiweka pembeni, na alipoiweka pembeni akawa anajiuliza huku anajisonya sonya, kisha akaongea, hivi uko wapi na unafanya nini muda wote huu mpaka saizi usiku? Anaongea na nani na anamaanisha ni nani? Basi tukija huku upande wa pili sasa tunamkuta ndugu yetu Dennis yupo na Tina. Lakini kama tunakumbuka tuliambiwa Tina yuko South Africa na wazazi wake. Hapa Tina yuko na Dennis. Wanafanya nini? Na kuna mpango gani kati ya Tina na Dennis? Basi hapa Tina alikuwa anamwambia Dennis, yaani kitu ninachokitamani sasa hivi sitaki uondoke wala uende popote. Lakini Dennis akamwambia, mimi natakiwa niwe karibu na wazazi wako ili wasiweze kutushtukia. Tina na Dennis wana mpango gani na ili wasiweze kushtukiwa? Tina akamwambia, nimesema sitaki uondoke, na kama utaondoka sawa, tutajua nini cha kufanya. Nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Basi leo tunakuja upande huu tunamkuta Kelvin, mama yake Loveness na Kendi walikuwa wamekaa kikao, na mama Kevi akauliza, imekuwaje umetoka? Kelvin alikuwa ameletewa maji na mama yake akamuuliza tena, imekuwaje umetoka? Kelvin akamjibu mama yake na kumwambia, mama, hebu niangalie kwenye macho yangu, unahisi mimi ni muhusika wa hili tukio au unahisi mimi ni mchango na nimeweza kuisaliti familia yangu? Mama yake akamwambia, Kelvin, sasa nachotaka kukwambia, kunywa maji kisha uondoke, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Kelvin hakuwa na la kujibu, akatoatoa tu macho. Kisha tunahamishwa sehemu, tunakuja huku sasa, tunakuja kwenye kisanga. Hapa Tina baada ya kumwambia Dennis kwamba sitaki uondoke na nataka ubaki hapa na mimi kwa sababu najihisi mpweke na simu zangu inaonekana upokei kwa wakati, sijui una matatizo gani na unaniachaje hapa mimi na kichanga chako tumboni na ujauzito bado changa kabisa, kwa hiyo nahitaji kuwa na wewe. Dennis akamwambia sawa, hamna shida, ngoja tuone nini cha kufanya, lakini kumbuka kabisa natakiwa niwe karibu na wazazi wako ili wasiweze kushtukia mpango wetu. Basi baada ya Dennis kujitetea, Tina akamwambia, sasa na kitu kimoja tu cha kukwambia, kama utaondoka basi na mimi nitafanya kitu hicho hicho, nitabeba virago vyangu na kurudi nyumbani. Sasa hiyo yote utachagua wewe, mimi sina la kufanya tena. Kwa hiyo kama wewe unajiona unaondoka, na mimi nitaondoka. Dennis akamwambia, hapana, usifanye hivyo mpenzi wangu, usiwe na roho kama hiyo, wala hutakiwi kufanya hivyo. Inatakiwa tukae tuongee mimi na wewe na tuweze kuyaweka sawa. Basi huku Kelvin alipoambiwa aondoke na mama yake akagoma, akasema siondoki mama, nimesema sitoki hapa na wala siondoki. Kwa hiyo Kitu ambacho natakiwa kukifanya, wala hata usijali. Mimi siwezi kuondoka na kuiacha familia yangu ikiwa inateseka. Familia sasa hivi inapitia wakati mgumu. Mama Kevin akamwambia tena, Kevin, nataka uondoke, sitaki kukuona nyumbani kwangu kwa sababu wewe ndiye chanzo cha haya yote na wewe ndiye umesababisha kila kitu ambacho kutokea. Mpaka sasa mume wangu sipo naye na wala simuoni. Kwa hiyo sioni haja ya wewe kubaki hapa. Kevin akamwambia, sitaondoka na wala sitaenda popote. Unisuse, uninunie, ufanye chochote, mimi sitaondoka na nitaendelea kutimiza majukumu ya kuilinda familia yangu nikiwa hapa, wala siwezi kuondoka. Basi bwana Dennis sasa baada ya kuambiwa na Tina asiondoke, akachukua simu yake kisha akasogea pembeni, na sijui Tina amemwacha wapi. Basi aliposogea pembeni akaanza kupiga simu, simu ikapokelewa, kisha akaanza kuongea, halo mpenzi wangu. Na simu ikajibu, naam, niambie mpenzi. Dennis akawa anamwambia, leo sitaweza kurudi. Kumbe bwana huyu ni mpenzi wa Dennis. Nimezingirwa na kazi, kwa hiyo nitarudi kesho na nitakesha huku. Basi mpenzi wake akamwambia sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu akasema, Dennis, una mpango gani na unafikiria nini? Basi baada ya sekunde chache Tina akawa amekuja na kumkumbatia Dennis, lakini Dennis pona pona yake tayari alikuwa ameshakata simu. Na baada ya kukata simu, Tina alipomkumbatia Dennis alishtuka, kisha Tina akamuuliza Dennis, unaongea na nani? Dennis akamwambia, hapana, nilikuwa naongea mambo ya biashara na kazi, kwa hiyo sina kitu kingine. Dennis akamwambia Tina, una wivu sana eh? Tina akamwambia hapana, sina wivu kwa sababu najua uko na mwanamke mrembo hapa, kwa hiyo huwezi kuwa na mwanamke mwingine. Dennis akamwambia ya, ndio, wewe ni mrembo na siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Lakini Dennis inaonekana ni mafia sana, kuna kitu anakitengeneza. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta ndugu yetu Kendi alikuwa yuko chumbani kwake na mkononi alikuwa ameshika dawa zake. Basi akanywa dawa ya kwanza, kisha akanywa ya pili na kuchukua maji kuyatia mdomoni ili aweze kumeza zile dawa. Basi alikuwa anajiangalia kwenye kioo kwamba je, ni yeye kweli anayekunywa hizo dawa au sio yeye? Kwa maana hakuwa hivyo, na kilichomponza yeye kumwamini mwanaume ambaye hakumjua na hakujua nini tension yake juu yake. Kwa hiyo Tina sasa na Dennis wana mapenzi, lakini huku kuna mtu analia. Basi mara ghafla akaingia Mama Kendi. Alipoingia Kendi akashtuka sana. Baada ya sekunde kadhaa akaingia Loveness akaambia, "Ah, mama, shikamoo." Mama Kevi akaitikia marahaba, na Kendi akamwambia, "Ah, Loveness karibu." Loveness akamwambia, afadhali nimewakuta wote, chai tayari, naomba kama itakuwa vizuri twende wote tukakae sebleni ili tuweze kuinywa hiyo chai na tuenjoy kama familia. Itakuwa vizuri sana tukikaa wote kama familia. Basi wakakubaliana na kuweza kutoka nje kuelekea sebleni wakapate chai. Lakini Dennis ilipofika asubuhi akawa amerudi nyumbani kwa yule mke wake ambaye alikuwa anaongea naye. Alipofika akajifanya amechoka na huko aliko alikuwa amekesha. Mke wake akamwambia, habari ya huko? Dennis akajibu, salama tu. Vipi wewe hapa? Mkewe akajibu akamwambia, safi. Dennis akamwambia, da, aisee, nimechoka sana. Yaani nimechoka, majukumu yalikuwa mengi na nimekesha. Mke wake akamwambia, ah, umekesha? Umekesha kwa kuburudika? Pole na burudani. Dennis akamwambia, unasemaje? Mke wake akamjibu akamwambia, pole na kazi na uchovu wa kazi umekuchosha sana. Pole sana mme wangu. Kisha mke wa Dennis akasimama na kuweza kuondoka. Kisha akamwambia tena Dennis kwamba mimi natoka naenda kazini, wewe pumzika, lakini Mr. Gamba amenipigia simu na kuniambia yupo njiani anarudi, kwa hiyo jiandae kuweza kumpokea Mr. Gamba. Mke wa Dennis akaondoka na Dennis akabaki anatoatoa macho. Dennis inaonekana na mpango pia na Tina wa kuweza kumuua Mr. Gamba na kampuni aweze kuimiliki yeye na Tina.
Basi huko sebuleni sasa walipofika wakawa wanakunywa chai kwa furaha na burudani, lakini mama Kevi alikuwa anamwangalia vibaya sana Kelvin. Loveness alikuwa na uchola mchezo wote, na pia Kevin na Loveness walikuwa wanaangaliana kimahaba na mapenzi. Hapa kuna kitu inaonekana kinaenda kutengenezeka na hawa watu wawili itakuwa wanapendana sana. Mama Kevi sijui kama ameweza kushtukia huo mchongo, lakini Kendi inaonekana tayari ameshaweza kushtukia. Basi wakawa wanaendelea kunywa chai huku wakiwa wanatizamana tu usoni, hakuna anayeweza kuongea. Basi mara Kendi akanyanyuka na kusema, nimeshiba. Mama Kevi akamwambia, umeshiba nini? Mbona umekula kidogo hivyo? Kendi akanyanyuka akasema, nimeshiba. Kisha huyo akatoka zake na kutokomea zake chumbani kwake. Akawa anaenda chumbani. Mara mama Kevi akamwambia, umeona Kevin? Eh? Kevin akamwambia, mama, huyu itakuwa yupo sawa, kuna kitu kinamchanganya. Mama Kevi hapo akapandwa na hasira, kisha akamwambia Kevin, haya yote umeyasababisha wewe. Mwanangu alikuwa anakula kama binti mfalme. Haya yote umeyataka wewe, na wewe ndiye chanzo cha sisi kupitia hali mbaya na hali ngumu kama hivi. Lakini mama Kevi siku akija kujua ukweli kwamba Kelvin hahusiki, sijui atamwangaliaje Kelvin, maana yeye ni matatizo kwa Kelvin kila siku. Yeye ndiye mchonganishi na yeye ndiye huwa anamletea Kelvin matatizo. Amesahau kama yeye ndo alimlazimisha kumuoa Tina. Basi mama Kevi akaondoka na kuelekea zake chumbani. Pale sebleni walikuwa wamebaki Loveness na Kevin. Loveness akachukua mkono wake kisha akamshika Kevin na kumwambia, Kevin, usijali, haya yote yataisha, wala hata usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitaenda na kitakuwa sawa. Ni bora watu mkakaa karibu ili tu kufanya mambo mengine yaweze kwenda kuliko ungekuwa umekaa mbali, mambo yangekuwa magumu zaidi. Kevin akamwambia, hata mimi naamini mama atakuwa sawa, na akamwambia nitaongea na Da Kendi ili kumweka sawa. Basi Loveness akatoka moja kwa moja sebleni na kuweza kwenda chumbani kwa Kendi. Alipofika akamkuta Kendi amejilaza. Na Kendi alipomuona tu Loveness akamwambia, Loveness, sitaki kukuona ndani kwangu. Loveness akamwambia, unatakiwa ule lakini. Kendi akamwambia, nimesema nataka kubaki peke yangu, sitaki kukuona huku chumbani, ondoka. Loveness akawa ameendelea kung'ang'ania kusimama. Kendi akatoa sauti ya ukali na ya kupayuka, nimesema toka, nataka kubaki peke yangu. Basi Loveness akawa ameondoka zake, ameenda nje. Kendi akawa anajigaragaza kitandani huku akishikwa na hasira. Je, hao wagonjwa wa design hiyo ndo wanavyokuaga? Basi leo imefika asubuhi, tunamkuta ndugu yetu Kelvin akiwa ametoka out sasa, yuko na mchuchu kipenzi, mtoto mzuri. Hao wako zao baharini, wanaenda kudaris na kula maisha. Kelvin kuna kitu inaonekana anakipanga juu ya Loveness. Lakini huku sasa tukija tunamkuta mke wa bwana Dennis akiwa yupo sehemu, na huyu mtu hakuonyesha sura yake. Je, ni nani? Kwa hisia zangu inaonekana huyu ni moja kati ya watu ambao wapo karibu na wenyewe nao wanatumika na Mr. Gamba ili kuweza kumdhibiti Dennis asiweze kufanikisha mipango yake. Hapa kuna vita, kuna watu wako upande wa Kelvin, kuna watu wako upande wa Mr. Gamba na kuna watu wako upande wa Dennis. Kampuni inagombaniwa. Basi bidada akatia mzigo na kisha akachukua ile dokumenti na kusepa nayo. Tukija huku sasa tunamkuta Kelvin yupo na bibi Loveness wakiwa wametulia zao ufukweni, wanaongea huku wanapiga story. Loveness akamwambia, aisee, hapa ni pazuri sana. Kevin akamwambia, ni pazuri lakini hapawezi kukushinda wewe, wewe ni mzuri sana. Kevin akamwambia, unajua toka siku ya kwanza nimeweza kukuona, nimeweza kugundua kitu na kuna kitu kipo moyoni mwangu nilishindwa kusema kwa muda mrefu sana, lakini leo nimekutoa auti ili niweze kukwambia hicho kitu. Kevin akaanza kukumbuka matukio yote toka anaanza kukutana na Loveness, kwamba siku ya kwanza ilikuwaje na mwisho wa siku ikawaje mpaka Loveness akawa ameenda nyumbani kwa kina Kelvin. Kisha Kelvin akamwambia, Haya yote naamini ulikuwa ni mpango wa Mungu, mwisho nikakuona nyumbani kwetu. Lakini leo nimekutoa auti, nataka nikwambie hisia zangu. Nakupenda Loveness. Kelvin leo ameweza kufunguka ukweli uliokuwa ndani ya moyo wake wa kumweleza Loveness kwamba anampenda. Basi tukutane katika episodi inayofuata, na usiache kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kisha alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata episodi inayofuata. Asante, tunaomba sapoti yako.